Tulivyotolewa kuhamishwa, tukapelekwa, tukaingizwa kwenye Defender, tukapelekwa Kimara Temboni, umeona, kwa sababu pale Mbezi palikuwa pamejaa, kwa hiyo wakaona tupeleke Kimara Temboni pale. Kufika pale pia napo palikuwa pamejaa sana. Kwa hiyo maaskari pale wakajadiliana, wakaona watupeleke sehemu nyingine. Kwa kweli tulikuwa wengi sana siku hiyo. Walikaa wakafikiria, wakaona sehemu ya kutupeleka ni external, kile kituo cha matrafiki pale, ukiwa unatoka Riverside mkono wa kulia kuna kituo pale pale mataa, ukivuka mataa ya external ya tukapelekwa pale. Hiyo ni siku ya pili sasa ya basi pale nifika saa 5 hivi nikaletewa chakula, lakini kiukweli sikuwa na hamu na kile chakula, nilikuwa nalia tu. Nilifika saa 6 anko akaja pale, wakaongeongea na askari, ndo nikasikia naitwa jina, nikatolewa pale ndani. Anko alichukua maamuzi, tukapitia saluni, sababu nilikuwa na rasta, ukumbuke ndugu. Kaenda pale nikanyoa rasta, nikajiweka kwenye mfuko, basi nikarudi nyumbani. Kwa nilikuwa na stress sana, stress sana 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 sana. Ya basi nikaona sina budi, yani nikawa kama nishapoteza ramani, nikawa na mawazo mengi, nawaza nitafanyaje, nitaishi vipi. Basi nikawasiliana na jamaa yangu ambaye yupo Kenya, nikaongea naye, nikamwambia ndugu yangu mimi sina passport, sina nini, tunafanyaje, mimi nataka nije huko. Mimi hata kwenye container nitapanda tu mradi nifike huko, nitatumia njia yoyote nipenye. Basi jamaa akaniambia poa, kama utaweza kufika huko sawa. Kweli mimi nikajichanga, nikapata nauli 15,000 mpaka Tanga. Tanga niliingia kwa mamangu mdogo pale, kuna mamangu mdogo ameolewa pale. Nikakaa siku mbili, nikawabembeleza pale na wakaniongezea nauli. Kiukweli nilienda pale, kuna magari, nikaongea na konda, nikamwambia bwana mimi sina passport hivi na naomba unisaidie, nitafanya vyovyote. Ni mbaya sana lakini sio mbaya kwa sababu kondakta alinisaidia, alikuwa anataka nifanikishie mimi niweze kufika kule. Akanitoza shilingi 12,000. Basi tukasonga, tukaenda, tukaanza safari yetu, tukatoka sasa pale ambapo ni stendi ya Tanga sasa. Chukua gari tukaenda mpaka mpakani, naingia mpakani pale tukashuka. Kushuka kondakta akaniambia kuna kihoteli nimsubiri pale. Sasa nilikuwa na wasiwasi, sikuwa sielewi nini kinaendelea, sababu gari ilikuwa ishaingia tayari kwenye geti. Kumbe kule gari inaenda kukaguliwa na watu wanashuka, wanaenda kupeleka pasipoti zao, wale wanagongesha mihuri nini. Sisi ambayo wewe nikaona hapa tayari nishaachwa. Ghafla akaja kijana akaniambia oya, njoo twende. Sasa kwenye pikipiki kuna njia za mkato mkato tu, akaniambia twende. Ile pikipiki tulipanda watu wanne. Mimi sielewi hili ndio nikapanda. Jamaa akanitajia jina la kondakta yule, nikaona basi huyu tutakuwa tunajuana. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ya kunisaidia mimi kuweza kuvuka tu pale boda kivyovyote vile nivuke ili niondoke mimi niingie nchi jirani ya Kenya. Sio kwa ubaya, kwa kuwa nilikuwa naenda mimi nikapoteze mawazo, pia nikatafute maisha kwa namna moja ama nyingine kama kijana. Basi tukavuka. Jamaa alipotushusha kulikuwa ni karibu na beria. Sasa hatujakaa vizuri, ukumbuke huku nimetoka kwenye matatizo sijamaliza hata wiki. Nafika kule tena nakutana na hicho kikwazo. Tumeshushwa tu, jamaa akakimbia na pikipiki, maaskari wakaja na Land Cruiser pale. Wamekuja wakaniita, bwana vipi, wakanihoji maswali ya kawaida, wewe ndo mtu fulani. Hasa kumbe wale wanapokuuliza jina kwamba unaitwa, wanaweza kukuuliza akakutaja jina kwamba wewe ndo Asumani, labda Asumani Kisemvule. Ukikubaliana na lile jina, kumbe wewe Asumani Kisemvule ni mtu ambaye alishafanya tukio kubwa sana. Umeona sasa? Labda la kuua au kuchoma nyumba ya mtu au kwa sababu kwa wenzetu kule ilikuwa kidogo, na kipindi nilichoenda mimi kulikuwa na utata utata, watu wanauana, ni kueleweki, unajua zile. Basi Wale wadada wawili nilikwambia tulikuwa wanne, ina maana ni dereva, mimi na madada wawili. Wale madada wakawa wanaulizwa, vipi mnatokea wapi? Sasa wale walikuwa wanatuhoji maaskari ya ni Wajaluo. Unajua Mjaluo bwana hana utani. Kwanza ni mweusi, alafu kaenda hewani na Kiswahili chake anachoongea tofauti na Kiswahili chetu ambacho sisi tunatumia. Umeona ndugu msikilizaji? Basi tukamaliza pale, mimi nikamwambia bwana, naenda kwa bla zangu, kuna cheti changu cha VETA, kaka alikuja kwenye harusi, kwa hiyo bwana hiyo cheti changu mimi ameenda nacho wapi? Mombasa. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri, alichukua begi langu kaenda nacho, kwa hiyo mimi nimeona nimfuate ili nikakichukue. Ya, basi wakaniambia simama hapo pembeni, wakawa namuuliza na yule dada. Sasa ubaya, yule dada alikuwa anaanza kulia, anatetemeka, na maskari wameshika bunduki, yani SMG zile kubwa zenyewe, sijui ndo SMG sijui AK, wanatisha kiujumla, na vile amevaa gwanda kama za kijeshi hivi. Nilikuwa naogopa sana ndugu msikilizaji. Basi pale akatuambia ingieni kwenye gari. Tukaingia, mimi nikaeleza, nikamwambia bwana, mimi naenda tu mara moja narudi, si mnaona hata nilivyo, kwa kuwa sikupendeza sana siku ile. Nilikuwa nimevaa tu sendo na pensi yangu na fulani na fulani, na kibegi nilikuwa nimeacha kwenye gari. Basi nikamweleza nimekuja na gari fulani ya Moa, nimekuja na gari ya Moa. Kwa sasa naombeni basi nisubirie basi hiyo gari ikija dereva atawaeleza vizuri. Basi kisanga kilichoendelea hapo, ndugu msikilizaji, naomba tukutane sehemu ya 5. Usichoke kusikiliza, usichoke kusubscribe na usichoke kama kuna comment ama mawazo yote unaweza kunipa kwa kupitia namba 0699490410. Asante, ungana nami mpaka mwisho wa simulizi hii uweze kujua nilivyofika, nilitokaje kwenye ule mtihani wa wale maaskari na ilifikaje fikaje mpaka nikaingia Mombasa kabisa. Ya, asante ndugu.